Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala na rehma zake kwetu ametuwafikisha kwa mara nyingine tukakutana hapa katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni yale yale ya kukumbushana yaliyo na faida katika dini yetu. Leo katika Bulughul Maram cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, tukiwa katika kitabu Nikahi, tutaingia katika babu walimatil ursi. Babu walimatil ursi, mlango utaelezea hukumu na fadhila za karamu inayoandaliwa na bwana harusi au familia ya bwana harusi kuwaandalia ndugu, jamaa na marafiki kwa madhumuni ya kuwafahamisha kwamba mimi nimeingia katika moja ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Madhumuni makubwa ya walima ni kutangaza ndoa ya aliyeoa kama ilivyokuwa sunna alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tunapokuwa katika harakati za posa, Mtume ametuelekeza tufiche posa. Posa iende kwa siri siri, mipango yake iende kwa siri siri, isipokuwa utakapofika wakati wa akidi, kwa maana ya harusi, sasa ndiyo tumetakiwa tuitangaze ndoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya al-Imamu Tirmidhi anasema, a'linu nikaha, tangazeni ndoa, tangazeni siku ya harusi, Siku ya harusi ijulikane, ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo zinapofungwa ndoa za kuficha, watu wanaofanya hivyo wanatoka katika sunna, lakini sio wakati mwingine kutoka katika sunna tu, huwa wanafanya mambo ya dhambi, kuwadanganya watu waliotoka shamba Bwejuu, waliotoka shamba Nungwi, wengine wamekuja kutoka Dar es Salaam kuja kushuhudia akdi ya mtoto wa kaka yao, lakini wanapofika mahala penye shughuli, ile shughuli kumbe iliolewa toka jana. Watu wamepoteza nauli, wamevaa maguo yao mazuri mazuri, wanafika msikitini kwa ajili ya kungoja akdi, wanaambiwa jamani, akdi ilipita toka jana, kwa hivyo hapa tumekuitieni visheti. Kwa kweli hili si jambo la sunna, na likiwa limeambatanishwa na kuwadanganya watu kama hivyo itakuwa haramu, na wenye kufanya hivyo watapata dhambi. Ametwambia Mtume tufiche posa. Posa ndio zinazofichwa kwa sababu ya kuogopea fitna za watu, lakini ndoa itangazwe kwa maelekezo ya Bwana Mtume. Ametuelekeza kwamba tuitangaze ndoa, lakini wadhribu alaihinna dufa, na mupige katika hadhara hizi za ndoa dufu. Hatuzungumzii mnanda, tunazungumzia dufu yenye nidhamu. Watapiga wanaume watupu wakiwa msikitini, au watapiga akina mama watupu wakiwa mahala palipohifadhiwa, wako katika uzio, wako katika hall, wakiwa wanawake watupu, wakiamua kupiga kasaida za kumsifu bibi harusi, hilo sio tatizo, lakini ni katika mambo mabaya sana yaliyopo katika zama zetu za leo, kumchukua bibi harusi na bwana harusi kwenda kumkashifu katika hadhara za watu, wakati wanaokuja kumuona bibi harusi ni maharimu zake maskini. Kwa hivyo moja ya utangazaji wa ndoa ni kufanya walima kwa bwana harusi, kuwafanyia ndugu na jamaa. Ndio leo katika kitabu Nikahi tumetoka katika masala ya kuoa huko, tumetoka katika masala ya mahari. Sasa ndoa imekamilika, bibi ameshafika kwa mumewe. Leo tunamuangalia bwana harusi katika kumshukuru Allah, anatakiwa afanye nini? Hadithi ya kwanza katika babul walima, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa ala Abdirrahman ibn Auf, aliona kwa sahaba wake Abdurrahman ibn Aufi athara sufratin, athari ya rangi ya umanjano umanjano. Unajua mtu anapokuwa katika harusi hurembwa rembwa, akapambwa pambwa. Sasa Mtume akagundua athari hiyo kwa Abdurrahman ibn Aufi, faqal, akasema mtukufu wa darja kumuuliza Abdurrahman ibn Aufi, ma hadha, hiki ni nini ya Abdurrahman? Qala, akasema ya Rasulallah. Abdurrahmani anamjibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni tazawwajtu mraatan, mimi nimeoa mke, ala wazni nawati min dhahabin, mahari yake Ni uzani wa kokwa na watin, wakokwa kama zile za tende, lakini min dhahabin, kokwa hizo ni za dhahabu. Qala, Mtume akasema, barakallahu laka, Mungu akupe baraka. Ndiyo pale bwana harusi akisha kuoa watu humtakia baraka, yeye na bibi harusi, barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma, barakallahu lakuma, Mwenyezi Mungu awabarikieni bibi harusi na bwana harusi, wa jamaa bainakuma, na awakusanye baina yenu, fi khairin, katika kheri. Mungu awape kheri na awakusanye muishi pamoja katika kheri. Maneno haya ni sunna iliyopokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa hapa Bwana Mtume alikuwa na bwana harusi peke yake, ndio alisema barakallahu lak, Mungu akubarikie Abdurrahmani katika ndoa zako. Aulim walau bishatin. Sasa kilichobaki mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kufanya karamu, japo kwa kuchinja mbuzi, uwaite marafiki zako, uwape sadaka na kuwafahamisha kwamba mimi nimeoa. Hiyo ndiyo sunna na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi muttafaqun alayhi. Wallafdhu, tamko la hadithi hii, limuslimin, ni tamko lililokuja kwa kupitia Imam Muslim rahimahullahu taala. Hii ndiyo hadithi yetu ya mwanzo ambayo inaubeba mlango huu wa walimatun fil ursi, karamu katika suala zima la harusi. Hadithi yetu ya pili, wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha du'iya ahadukum ila walimatin, mmoja wenu anapopewa mwaliko wa kuhudhuria katika karamu ya harusi. Idha du'iya ahadukum ila walimatin, anapopewa mwaliko mmoja wenu wa kutakiwa ahudhurie katika karamu ya harusi, faliyatiha, basi huyu aliyealikwa ana wajibu wa kwenda katika karamu hiyo, ana wajibu wa kwenda katika karamu hiyo. Muttafaqun alayhi. Walimuslimin idha daa ahadukum akhahu, mmoja wenu Muislamu atakapompa mwaliko ndugu yake Muislamu katika karamu, faliyujib, huyo aliyealikwa aitike mwaliko wa ndugu yake. Wako wengi ndugu zake, hakuwapa mwaliko lakini kamchagua yeye, basi asimnyongeshe na kumhuzunisha ndugu yake, ahudhurie katika mwaliko huo ili ipatikane ile sunna nyingine ya idkhalu sururi, ya kuingiza furaha fi qalbi akhika, katika moyo wa ndugu yako. Jambo hilo nalo pia ni sadaka. Lakini akikualika mtu usipokwenda, yanaweza yakaja maneno, labda ameona kwamba cha kumlisha hatuna, labda zitakuja labda nyingi ambazo hazitaelekea kwema. Kwa hivyo ukialikwa na ndugu yako Muislamu, unawajibika waende katika walima huo.
Na hili neno walima kimsingi kama tulivyosema ni chakula kinachopikwa na bwana harusi. Chakula kinachopikwa na bwana harusi, kile kinachopikwa kwa wazazi wa mwanamke, wakapika biriani, pilau na kadhalika, kinakuwa jina la walima kwa sababu kimepikwa na itakuwa sadaka. Lakini kimsingi hasa walima inafanywa na bwana harusi. Tumefahamiana? Tayib. Sasa aende huyo aliyealikwa katika karamu hiyo, ursan kana au nahawahu, mwaliko wenyewe ukiwa wa harusi au mwaliko mwingine unaofanana na mwaliko kama huo, ili mradi kinachotakiwa kuzingatiwa hapa unapoalikwa kwenda paepukwe ya haramu, ndio utawajibika kwenda. Ikiwa hapa unapokwenda mambo ya haramu ndiyo yamejaa tele, kila unakopita watu wako uchi, kila unakosogea vigoma, vidumbaki, vibeni na kadhalika, hapa huwajibikiwi kwenda, bali ni haramu hata kwenda. Tumefahamiana? Hichi tunachokisoma hapa tunakisoma kitu cha sheria na uhalali. Hatusomi mahala palipo na mkusanyiko wa haramu, alafu wewe ukipewa mwaliko eti iwe wajibu kuhudhuria au sunna kuhudhuria. Hapana. Mahala penyewe unapoalikwa, kwa mfano harusi itafanyika Masjidu Zainil Abidina, kwa hivyo wewe unakuja msikitini, ni mahala palipoepukana kabisa na mambo ya haramu. Hapa ni sunna kuitikia mwaliko. Alhamdulillah, yahdikum. Tayib. Hadithi yetu ya tatu katika babul walima, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, sharru taami, chakula kibaya. Sharru taami, chakula kibaya, taamul walima, ni chakula cha karamu. Iwe karamu yoyote tunaitafsiri walima, eh? Tumesema kimsingi walima asili yake ni chakula kinachoandaliwa na bwana harusi, lakini neno hili limetumika katika vyakula vyote na mialiko. Kwa hivyo sharru taami, chakula kibaya kabisa, taamul walimati, ni chakula cha karamu, chakula cha walima. Yumnauha, wananyimwa na kuzuiliwa chakula hicho cha walima, man yaatiha, wale ambao wanatamani wapate mwaliko na wao waende katika mwaliko ule. Wajua tena mtu nyumbani kwake yawezekana miezi 6 hajala kile chakula kinachochanganywa na rangi, kinaitwa biriani, eh? Hajakipata chakula kile, lakini ikawa kuna mtu mtaani mwenye neema anapika walima, walima wenyewe ameagiza wali kutoka Tausi wa biriani. Sasa siku ile anatamani na shaarani apate mwaliko angalau baada ya miezi 6 tumbo lishangae, kumbe kuna vyakula na vyenye rangi huko duniani. Umefahamu eh? Sasa wale wanaokikusudia na kukitaka chakula kile wakawa hawapewi mwaliko, wayudaa ilaiha man ya abaha, wakapewa kadi wa walima Watu ambao hawana habari na chakula kile. Hata kama umemualika mkurugenzi, hata kama umemualika waziri, hata kama umemualika katibu mkuu, kwa sababu ya kujiona wewe hao ndio watu wa ile nafasi yako, nasema hivi, watu wa quality yako, ukawaona hawa ndio wakuja katika shughuli yangu, na watu mtaani watasema ah, shughuli ilikuwa shughuli bwana, utawala mzima wa Zanzibar ulikuwa hapo, bwana fulani kaoa au bwana fulani kaozesha mwanawe. Lakini waliokuja, anakuja katika ile sahani, anachukua kijiko kimoja, anamega kijiko hicho, anatupa chini, hana habari maskini, chakula kimebaki pale. Tena wanakuja watoto wa mtaani wanapapaniana nje huko. Lakini kumbe ilikuwa waitwe wale wanyonge, angalau babu zako wajambiani waite, miaka mitatu hawajala biriani. Sasa siku ile ukiwaalika na wao watajisikia. Sasa sharrul at-taami, chakula kibaya kabisa, taamul walima, ni chakula cha karamu. Yumnauha, wananyimwa, wanazuiliwa mualiko, man yaatiha, wale walio tayari kukifata popote kilipo. Wayudaa ilaiha man ya abaha, lakini wanapewa mualiko wale wasiotaka kwenda katika hicho chakula. Anasema Mtume, wa man lam yujibi da'wata, na mtu yoyote atakayepewa mualiko bila sababu ya kisheria na msingi akawa hakunda, faqad asa Allaha wa rasulahu, huyo mtu amemuasi Allah na amemuasi mtume wake. Maadamu umepewa mualiko na ndugu yako Muislamu, huna dharura ya msingi, kutokwenda ni haramu. Kutokwenda unamuasi Allah na mtume wake. Hayo ndiyo maelekezo yaliyokuja katika hadithi hiyo. Hadithi yetu ya nne, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, idha du'iya ahadukum, akialikwa mmoja wenu, faliyujib, aitike mualiko, aitike mualiko. Fa in kana saima, ikiwa huyu aliyealikwa kwenye karamu amefunga, amefika katika hadhara ile hali ya kuwa amefunga, faliyusalli, basi aombe dua kumuombea aliyemwita katika mwaliko ule. Hatokula, lakini amuombee dua yule ambaye amemualika. Faliyusalli, aombe dua. Wa in kana muftiran, ikiwa hakufunga, faliyat'am, basi ale chakula alichoalikwa na ndugu yake. Inawezekana wewe ulioalikwa quality yako iko juu, aliyekualika quality yake iko chini. Usije ukamtia unyonge, ukakiangalia chakula ukaona chakula kama hiki, asante bwana, asante bwana, asante sana, asante. Usifanye hivyo. Kama hukufunga maelekezo ya Bwana Mtume, kama hichi chakula hakikudhuru, basi ule kumridhisha ndugu yako aliyekualika. Akhrajahu Muslimun aidha walahu, analo pokezi jengine Imamu Muslim min hadithi Jabirin radhiyallahu anhuma nahwuhu, mfano wa hadithi hiyo ya riwaya ya kwanza. Waqala, lakini katika riwaya ya Jabir Mtume amesema Inshaa taima, kule kula sio lazima maadamu umehudhuria katika shughuli. Inshaa taima, akitaka aliyealikwa atakula, wa inshaa taraka, na akitaka ataacha hatokula. Lakini siku zote panapokuwa na mambo mawili yote yanafaa, tunaliangalia lile lililo bora na maslahi zaidi. Kufika kwa ndugu yako aliyekualika kutokula na kula chakula alichokuandalia wewe, unaweza ukaona ni njia ipi inadumisha na kuimarisha mahaba ya yule ndugu yako, bila shaka kupata chochote katika kile alichokuandalia. Kwa hivyo, kwa kuwa hadithi ya mwanzo inahimiza ale kama kafunga, faliyusalli faliyusalli, aombe dua kumuombea mwenye shughuli, basi kula itakuwa bora. Wakati mwingine imekuja riwaya mtu akiandaliwa karamu na mwenyeji wake, alafu yeye akiwa amefunga funga ya sunna, ilivyo bora ni kula kile chakula cha yule mwenyeji wake, kwa sababu kutia furaha katika moyo wa Muislamu kuna daraja kubwa kuliko kufunga funga ya sunna. Tunakwenda pamoja. Wa an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ta'amul walimati, chakula cha karamu, chakula cha walima ya harusi, awwala yaumin, ile siku ya mwanzo. Katika hali ya siku ya mwanzo kuna watu wana uwezo siku saba nzima, wewe unakwenda kula tu mchana, bwana harusi kafurahi anamwaga biriani tu. Sasa awwala yaumin, ile siku ya mwanzo, haqun, ni wajibu aliyealikwa kwenda, kama tulivyosema, ikiwa hakuna mambo ya muharram, mambo ambayo ni yameharamishwa. Sawa, kama hakuna hayo, haqun, ni wajibu wake aitike mwito. Wa taamu yaumi thani, na chakula cha siku ya pili, sunnatun, hiyo itakuwa sunna, utakuwa na khiari kwenda au kutokwenda. Sunna hupati dhambi ikiwa utaacha kuitekeleza, lakini utakosa fadhila, eh? Ukienda katika taarifu ya vitabu vya sheria utaambiwa nini wajibu. Alwajibu ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Wajibu ni jambo ambalo mwenye kufanya hupata thawabu, mwenye kuacha hupata dhambi. Alafu walharamu vile vile yuthabu tarikuhu, anayeacha haram imtithalan li amri llah anapata thawabu, lakini anayefanya dhambi wa yuaqabu fa'iluhu. Alafu sunna akasema ni jambo ambalo yuthabu, hulipwa thawabu fa'iluha, mwenye kufanya jambo la sunna, lakini wala yuaqabu tarikuha, haadhibiwi mwenye kuacha jambo la sunna. Walmubahu walmakruhu, yote yameelezwa hayo katika umuru din. Sawa, yako sita. Tayib. Taamu lwalimati awwala yaumin haqqun wa taamu yaumi thani sunnatun wa taamu yaumi thalithi sum'atun. Na mtu akifanya karamu siku ya tatu mfululizo, sasa huyo anataka sifa, anataka atangazwe, anataka asikiwe, ndio sum'a. Sawa. Mtume anasema waman samaa, Na mtu yoyote mwenye kufanya jambo kwa lengo watu wasikie, sama Allahu bihi, Mwenyezi Mungu atawasikilizisha watu kwa ile nia ya huyu mfanyaji, yani bihi, kwa hilo alilolifanya Mungu atawasikiliza. Bwawani siku 7 biriani, unakwenda tu unakula unaondoka, hapatakuwa tena na thawabu. Maana yake haitakuwa tena ibada hiyo, sasa itakuwa suma. Na Uislamu unatukataza tusifanye jambo riaan. Ni haram kufanya jambo kwa lengo watu wakuone, ni haram. Na uharamu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam amefikia kusema kwamba arriyau ashirkul asghar, shirki ndogo. Jambo la pili, Uislamu umetukataza asuma, kufanya jambo usikiwe. Kufanya jambo usikiwe ni haramu. Tusifanye mambo kuwasikilizisha watu, watu wakusikie wewe nani? Hapana, ni haramu katika Uislamu kufanya jambo kwa suma au ria. Sawa? Huo ndio Uislamu wetu. Na ukienda ndani utauona Uislamu ni dini bora kabisa, ni dini ya mapenzi, ni dini ya kustiriana. Umenipa kitu, basi wallahi ukikificha kitu kile mtu mwingine hakuona, maana yake umenistiri. Ndio Uislamu unavyotaka. Sio tena umenipa kanzu unanikuta darajani, hii ndo ile kanzu nilikupa, eh? Kuna mkusanyiko wa watu tele, shekhe shekhe, naam bwana, unasemaje bwana, hii ndo ile kanzu nilikupa, eh? Si ulinipa kule faragha? Sasa kuniuliza hapa maana yake iwe nini? Muogo mwezi wa Ramadhani unakuja huo, eh? Tushapeana muogo faragha, umeniletea nyumbani, masha Allah, jazakallahu khaira. Muogo umepikwa, tunakutana siku ya tatu amama nnasi, eh? Ala mashhadi nnas. Mahali ule muogo ulikuwa umepoa. Muogo wewe huwezi kuletea wa uchungu, ukiwa wa uchungu bahati mbaya. Shafahamu, eh? Tuwe na ucha Mungu, tusitawaliwe na ria na sum'a. Tayib. Basi Mtume anasema waman sama, mtu atakayefanya jambo kwa lengo watu wasikie, sama Allahu bihi, Mungu atawasikilizisha watu kwa jambo hilo. Rawahu Tirmidhiyu wastaghrabahu, lakini akasema hadithi gharibu, wa rijaluhu rijalu sahihi, lakini walioipokea hadithi ni watu wale wa hadithi sahihi. Walahu shahidun, hii hadithi pia ina ushahidi wa kuwa ni hadithi sahihi. An Anas, kutoka kwa Anas, inda Ibn Maja, katika riwaya iliyokuja kwa Ibn Maja. Tayib, tunakwenda pamoja. Tayib, hizi hadithi zimekusanywa nyingi hapa, zina maelezo mengi hapa, ila jambo la msingi zinaelezea usunna wa suala zima la walima, linaelezea uwajibu wa suala zima la kuitika mwito wa walima. Tunafahamiana? Maelezo hayo yako katika hadithi nyingi, kama ilivyokuja katika ile hadithi ambayo Imam Muslim ameipokea kutoka kwa Abu Huraira aliyosema, waman lam yujib, mtu yoyote asiyeitika mwaliko, faqad asa Allaha wa rasula. Maneno haya ni makubwa, suala zima la kumuasi Allah tabaraka wa taala au kumuasi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Litakuwa linakwenda kinyume na agizo lililokuja katika Qur'ani, wa atiu llaha wa atiu rasula. Sawa eh? Kwa hivyo hilo tulielewe. Lakini vile vile tumesoma masala ya walima, madhumuni yake kuwapa taarifa masahibu zako kwamba wewe umefunga, eh? Umefunga. Hizo ni hadithi zilizokusanya maana hizo. Tukiendelea, wa an Safiyata binti Shaibata, hadithi tunayokwenda nayo ni Bibi Safia binti Shaiba radhiyallahu anha qalat, bibi huyu anasema, aulama nabiyu, Mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe alifanya walima ala baadhi nisaihi, kwa baadhi ya wake zake, bimudaini min shairin, hakupika chakula kingi. Mtume sallama hakuwa tajiri wala hakuja kwa masala ya utajiri, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa funguo za mamali zilizohifadhiwa katika ardhi Sawa. Hata Bwana Wasira anatuambia warawadatuhu ljibalu bi an takuna lahu dhahaban fa abahu, yalimpendezesha majabali Bwana Mtume na kumbembeleza majabali Bwana Mtume, bi an takuna lahu dhahaban, kwamba haya majabali yageuke dhahabu, ili iwe dhahabu hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume anayambia hapana, mimi sikuja kutangaza utajiri, mimi nimekuja kutangaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Atakaye ifuata dini hiyo apate radhi za Mola wake, atakaye kwenda kinyume na dini hiyo atapata ghadhabu za Mola wake. Hicho ndicho nilichojia, anayambia majabali Lau ingelikuwa mimi na wewe majabali yanasema hivyo, sijui ingelikuwaje. Kibwengo tu akikudanganya akataka kukukufurisha, akakwambia da, pale chini ya ule mshelisheli babu yako pale alizika pana rupia. Pana rupia pale. Subhanallah. Sasa tutaipataje? Imekaliwa na jini kubwa sana. Ili rupia hizo tuzipate, itabidi pale umwagike mtindi, Achinjwe ng'ombe pale, alafu tutazipata rupia. Utakopa, utanyang'anya, utaiba, anunuliwe ng'ombe kwa ajili ya kwenda kumchinjia jini ili wewe upate rupia. E bwana we, kama Allah hajakukadilia kuwa tajiri, usipate sababu ya kukufuru, utakwenda motoni bure. Umefahamu eh? Kama Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe kula yako, ukishakula ndio hicho kilichokula, hakibaki kingine. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo alipokuweka na muombe akupe qinaa. Usihangaike ukenda ukaingia ushirikina huko kwa lengo la kutaka utajiri. Wangapi waliua watu, wangapi waliroga watu kwa ajili ya kutaka mali, hatimaye Mungu aliwasukumia mamali, wenyewe hajaanza kutumia, hao wanaondoka mwanakwerekwe, anakwenda zake motoni, mali aliyoichuma kaiacha duniani. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hivyo Mtume alifanya walima, lakini bimudaini, vibaba viwili tu vya shairi. Haimaanishi kwamba walima lazima uliandae karamu ukatengeneze makadi ya shilingi 5,000.
Umefahamu bwana? Yale yote ni katika maria tu. Ukimpelekea mtu taarifa ninakualika, au ukiandika karatasi zile ukazichapisha katika mashine ukampelekea mtu na kualika, kinachokusudiwa ni mwaliko. Lile likadi la 5,000 ile ni masuala ya kujionyesha tu kwamba wewe tofauti na wengine. Tayib. Kwa hivyo anatuelekeza hivyo. Mtume alifanya walima wa vibaba viwili, aliwaalika watu wangapi anajua mwenyewe. Hii kukufahamisha hata wewe, sio lazima ualike watu 10, 15. Baada ya kuoa unaweza ukawaalika rafiki zako watatu, ukachinja kikuku chako, ukawapikia wali, alhamdulillahi, walima tayari. Sawa? Lakini ni sunna muhimu kufanya walima, na tunarudia tena, walima hasa inafanywa na mume au upande wa mume. Si vibaya watu wa upande wa kike wakapika wali, ni sadaka, watu wakila watapata thawabu pia. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama baina Khaybara wal Madina, eneo fulani likiwa katikati ya mji wa Khaybar waliokuwa wakiishi Mayahudi, wal Madina, na mji wa Madina. Hapo katikati alikaa thalatha layalin, misiku mitatu, yubna alaihi bisafia. Katika kipindi hicho Mtume ndio alikuwa anaingia ndani kwa Ummul Mu'minina, mama yetu Mama Safia, Katika kipindi hicho fada'autul muslimina. Anas, kama tulivyoeleza mara nyingi, aliwekwa wakfu na mama yake amtumikie Bwana Mtume katika maisha yake yote. Kwa hivyo Anas alikuwa karibu na Bwana Mtume. Anasema nikaamrishwa niwaite watu, fada'autul muslimina, nikawaita Waislamu, ila walimatihi, waje katika walima aliyouandaa Bwana Mtume kwa ajili ya ndoa zake na Mama Safia. Fama kana fiha min khubzin, kwa kweli hapakuwapo mikate, wala lahmin, wala hapakuwapo nyama. Wama kana fiha, hapakuwapo katika walima hiyo, illa an amara bil antai, isipokuwa Bwana Mtume aliamua kijamvi, kijamvi amtai, kijamvi bil antai, aliamrisha kiletwe kijamvi, fabusitati, kikatandikwa, faulqiya alaiha tamru, zikaangushwa angushwa tende pale, wal aqitu, na maziwa, maziwa yaliyogandishwa. Aqtu ni kama maziwa ya unga, sawa eh? Wasamnu, na samli ambayo ikiwa kama mchuzi. Kwa hivyo palitupwa tupwa tende pale, lakini hadhara ya Mtume zinaweza zikatupwa tende 15, kila mtu akaokota akala mpaka akashiba, eh? Zile 15 ziko vile vile. Ushafahamu? Katika miujiza ya Bwana Mtume iktharu taami, kukithirisha chakula ambacho ni kidogo kikatosha watu wengi, eh? Siku moja Bwana Mtume yuko katika mitaa Abu Huraira yuko katika mitaa ya Madina, amebanwa na njaa kisawa sawa, joto la mchana limemshika, anasema niende wapi? Mwisho akakaa njiani, mara Sayyidina Omar na Bwana Mtume sallama wakiwa katika msafara. Basi wanamkuta Abu Huraira, Mtume anamuuliza Abu Huraira, naam ya Rasulallah. Mtume kashamjua, vipi, nini kimekutoa? Asema ya Rasulallah, umo ndani habari zake kubwa. Anasema na sisi hakuna kilichotutoa isipokuwa hicho hicho. Basi wakenda mahala Wakakirimiwa, likaletwa jagi la maziwa. Jagi la maziwa baada ya kuletwa, Abu Huraira anasema nilitarajia nitaambiwa ninywe mimi, manake lingenitosha mimi labda na huyo bwana Mtume, ima Omari au Abubakari. Sasa nikamsikia Mtume ananiambia, Abu Huraira, kawaite ahalu sufa. Hawa ahalu sufa ni zaidi ya watu 400 waliokuwa wanaishi msikitini. Kazi yao ni kusoma Qur'ani, kumsoma Bwana Mtume, yani kusomeshwa na Bwana Mtume na mawaidha mbalimbali na dhikiri tu msikitini. Hawendi kondeni, hawendi mahala kokote kufanya biashara, wanaitwa ahlu sufa. Abu Huraira anatoka pale, lakini mfundo hapa sasa, maziwa yale jagi moja lile yatatosha vipi? Wakenda wakaitwa. Basi walipokuja anamwambia waambie waingie watu kumi kumi, au Mtume alimwambia Abu Huraira, sasa anza kuwapa jagi la maziwa watu. Sema Rasulullah, mie ndo niko taabani, nianze kuwapa hawa? Basi bwana alianza kuwapa jagi la maziwa lile, watu walikunywa wale watu wote. Mtume anamuona Abu Huraira kaiva, lakini anacheka bwana Mtume. Basi walipokwisha wale wote wameshiba, wote wameshiba, jagi moja. Halafu akamuuliza Aba Hera, naam ya Rasulallah. Ehe, amebaki na nani? Anasema tumebaki mimi na wewe tu ya Rasulallah. Akaambiwa basi haya sasa kunywa. Akanywa Abu Huraira, ya Rasulallah, basi akamwambia ongeza. Akanywa tena. Basi akaambia ongeza. Akanywa tena, akamwambia ongeza. Akasema ya Rasulullah, sipati mahala tena, maziwa yangali pale pale. Miujiza hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaweza ukasikia zilitupwa tende mbili tatu, lakini wakala watu mpaka wakaziacha hizo, usishangae. Ushafahamu? Tayib. Kwa hivyo hapakuwa na chakula cha thamani anachokusudia kutuambia. Labda walima mpaka iwe chakula kigeni, mpaka utafute mabiriani. Ili mradi kuna sunna ya walima. Hilo ndio somo letu. Tayib. Ma yu'khadhu min alhadithaini, hadithi mbili hizi za karibu tunajifunza nini? Fil hadithaini, katika hadithi mbili hizi, mashru'iyatul walimati fi zawaji, ina sharia, kuna sheria za walima katika masala ya ndoa. Lianna dhalika min idhhari sururi wal farahi, kwa sababu katika walima kuna kudhihirisha furaha, kwamba umefurahi. Hasa ukimpata mke ndio wewe ukawa mwalimu. Nikizungumza hivyo si unaelewa? Ukaoa mke mtoto mdogo, wewe ukawa ndio mwalimu, unanyanyua mikono kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na hata ukiwa na zawadi unapasa, sio wajibu, lakini ni vema ukamtunza mtoto wa watu, jazakillahu khaira, na kununulia gari zawadi yako kwa hivi ambavyo nimekukuta, nimekuwa mwalimu wa kweli kwako. Lakini wakati mwingine kama tunavyosema, unasajili mchezaji ukidhani ndio mchezaji mpya, kumbe Barcelona kashacheza, Real Madrid kashakwenda, PSV sijui inaitwa ile ya Ufaransa kashachezea. Umefahamu? Wewe unakwenda kumnunua Arsenali ukidhani ndio kwanza mpya, kumbe vilabu vikubwa vyote na makocha wote wanamjua. We kwa kweli unaumia, unaumia sana ukioa mke mtoto mdogo, alafu ukafita kama unaingia ofisini unaambiwa mlango pushi tu umerejeshwa. Inauma sana.
Inauma sana. Ushaambiwa huko kitanda cha milioni 1, godoro la milioni 1, kuna showcase, kuna kabati, kuna dressing, alafu sijui hayo mambo yasiyokubalika, pesa za mjomba, pesa za bibi, pesa za kufungia tumbo, ulimuonaje mchumba, ulianza kumwambiaje, zote unajaziwa wewe hizo. Lakini ukifika mlangoni unaambiwa pushi tu. Umefahamu bwana? Inauma sana kabisa. Tuko pamoja eh? Tayib, tunaendelea. Wa an rajulin, kutoka kwa bwana mmoja, min ashabi nabii, katika masahaba wa bwana Mtume sallama, qal, anasema idha jitamaa daiyani, wakikusanyika kwako waalikaji wawili, huku umepata mwaliko na huku umepata mwaliko eh? Fa ajibu aqrabahuma baban, nenda katika shughuli ya yule aliyo jirani yako zaidi. Umepata mialiko miwili, lakini yote kwa pamoja eh? Nimekuja kukualika na mimi ndio nimekuja kukualika. Sasa usiangalie mahala gani nikienda nitakula vizuri. Umefahamu? Siku hizi watu wana mambo, wanajua kucheza na pesa bwana. Kuna shughuli nyingine hupewi ule mkoba tena eh? Siku hizi unakatiwa bahasha, ukirudi nyumbani kuna 500,000 ndio zawadi yako hiyo. Ushafahamu? Ndio walima yako hiyo. Watu wanafanya hivyo, wana wasiwasi gani? Pesa zenyewe nyingi za wizi. Umefahamu bwana? Pesa za wizi zinakwenda hivyo hivyo kijingajinga tu. Pesa zikiwa za haki huwezi kuzitumia katika upumbavu wa hali kama hiyo. Ushafahamu? Mwenyezi Mungu kule anatuambia, amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu. Ndio utasikia mtu kadhamini makombe ya mbuzi, makombe ya yamle yamle. We pesa ulioipatia tabu ya halali ukadhamini yamle yamle, kombe la mbuzi, si unawazimu we? Umefahamu eh? Wewe kama unataka kuwadhamini, wadhamini Waislamu katika msikiti wao, msipitishe kofia umu. Mimi ninachukua dhamana ya umeme, ninachukua dhamana ya msafishaji wa vyoo na mfagiaji msikiti, dhamana nitamlipa mimi. Chukua dhamana hiyo. Lakini maadamu mapesa yenyewe umeyachuma unavyojua mwenyewe, Mungu hakuongozi ukayatumia katika njia anazoziridhia yeye. Utazimalizia huko huko kwenye upumbavu. Utakwenda Dar es Salaam kwa kuwa Unguja hakuna Misi Tanzania eh? Utakata tiketi hapa kwenda kuangalia tupu za wanawake Misi Tanzania, kiingilio 500,000. Shafahamu? Unaufata moto Dar es Salaam. Faajiba akrabahuma baban, usimuangalie nani na nani kaja kunialika, angalia aliyo jirani yako zaidi, ndiyo wende katika mwaliko wake. Kwa sababu gani? Jirani ana haki nyingine ya ujirani. Sawa, jirani ana haki nyingine ya ujirani. Majumbani mwetu na mitaani mwetu humu tunaishi kinyume na mfumo wa Uislamu. Mara nyingi majirani ndio wana mabifu. Shafahamu? Sisi kama waume tukiwa tuna taarifa hizo majumbani mwetu, ahali zetu, tujitahidi sana kuyasawazisha eh? Tujitahidi sana. Bahati mbaya wakati mwingine sie waume wenyewe bendera ziko jikoni. Umefahamu eh? Hata ukisema mke wangu we, huu mwenendo tunaokwenda, nishakwambia unyamaze, nishakwambia unyamaze, nakwambia nishakwambia unyamaze, anafunga tumbo lake eh? Maana nguvu zake mwanamke ni kufunga tumbo, anafunga tumbo, nishakwambia unyamaze, nishakwambia unyamaze, nakwambia basi, basi mimi nilikuwa nasema tu. Vipi wewe? Mume lazima uchukue nafasi yako kama mume. Mpende sana mke, mhudumie mke, lakini nafasi yako kama mume lazima iwepo. Na ndio Mungu akatoa maelekezo hayo, Arrijalu qawwamuna ala nisai, kwa sababu mbili tu. Ya kwanza, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, Mungu amewafadhilisha wanaume kulinganisha na wanawake. Wacha wasome wamalize vidatu, lakini tukirudi huyu mwanamke huyu mwanamume, mwanamume ni bora tu. Sawa eh? Hivyo ndivyo ilivyo, wakitaka wasitake, wacha wadai 50 kwa 60 mpaka wadai 100 kwa 60. Umefahamu bwana? Lakini arrijalu qawwamuna ala nisai. Kwa nini? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin. Sababu ya pili, wa bima anfaqu. We ndio unaopeleka madagaa, we ndio unaopeleka mapembe, alafu ukipeleka mle ndani mapembe uwe hata sauti huna, basi wewe mwanamume gani? Aibu hata kukaa darasani mwetu humu. Umefahamu bwana? Namna gani bwana? Fa in sabaka ahaduhuma, ikiwa mmoja alimtangulia mwingine, mmoja alimtangulia mwingine. Huyu jirani huyu alisema, madamu jirani yangu huyu nitamualika wakati wowote eh? Akaanza mtu wa mbali kuja kukualika. Ikitokea hivyo, fa ajibilladhi sabaka, nenda kwa yule aliyetangulia kukualika. Huyu utamtaka udhuru, bwana, asante sana, nimepokea mwaliko wako, lakini hapa ninao mwaliko toka juzi, fulani amenialika. Na dini yetu, ili umuondoshe katika wasiwasi, kwa nini hakuja? Na dini yetu imetuelekeza ikitokea hali kama hii, niende kwa yule aliyetangulia kutoa mwaliko. Sawa. Wa an Abi Juhaifata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la akulu muttakian, mimi sitakula hali ya kuegemea. Hili neno muttakian ni kukaa kama hivi, kunyanyua upande mmoja eh? Lakini alichokusudia hapa Bwana Mtume, wanatuambia wenye tafsiri katika lugha, almuttakiu inda al'amati mamala ala ahadi shaqaihi, ni yule anayekaa upande kidogo akamili upande mmoja eh? Ndio unaitwa ukazi gani huo? Al-ittikau, sawa. Lakini walmuttakiu huna, muttakiu hapa aliyokusudiwa huwa almutarabbiu fi julusihi, yule aliyokaa kama alivyokaa bwana au nilivyokaa mimi au alivyokaa bwana au alivyokaa bwana. Mtu ukikaa hivi katika kula unapakia kweli kweli, na si katika sunna. Mtu njaa zake zote akazimaliza katika mwaliko. Umefahamu? Tabia mbaya zaidi, baada ya kuishakula yeye sikashashiba, anakuja tena uwani anakutafuta we, sio kukuaga, anakuja kukwambia bwana, ndo ninaondoka, lakini watoto wako je? Sasa mimi si bora ningekuja kukupikia huko huko kwako kabisa. Umefahamu? Hii si tabia nzuri, si katika sunna. Ukisha kualikwa ulichopewa ndio kilichokuwepo. Hili suala la kusema watoto wako je, na wajua wale watoto wangu, lakini nimekualika wewe, mie sikuja kulisha familia yako. Hii ni tabia chafu ambayo tulio wengi tunayo. Kama mwenyewe atakuwa chakula anacho akakwambia Maalim Adam, subiri usiondoke, ushafahamu eh? Akaja akakupa, la baasa, hakuna ubaya katika kupokea. Lakini wageni hawajaondoka, hujajua kama kitatosha kiliopo, unampelekea mkoba, Maalim, mkoba wangu huo. Hauoni haya? Kula tu inakutoa hata aibu. Anasema arun thumma arun thumma arun shaqaul mar'i min ajli taami. Aibu tena aibu kisha aibu kuambiwa bwana yule mkorofi yule, ukorofi wake nini? Usikae naye katika sahani moja yule, aibu. Tonge lake mpaka mwisho wa kiganja halijamaliza mdomoni, kashakata jengine.
Akipiga matonge matano, sinia ile wanayowekwa watu wanne, yeye kashakata nusu. Subhanallah. Umefahamu? Tena hapo yau yau, sijashiba. Kama kipo sijashiba. Au anasogea katika sahani ya jirani zake, nini wewe? Wewe unafikiri hata ukishiba leo mpaka ifikie karibu ya shingoni, ikifika jioni tumbo lilivyokuwa halina ihsani litakwambia ina maana sasa hivi ndio inapita bure, hakuna hata muhogo wa kuchemsha. Umeona tumbo lilivyokuwa fedhuli eh? Sie tunaokaa fuoni huku mahali basi hata sherisheri. Ushapakia hivyo pilau asubuhi mchana ile. Ushapakia pilau kweli kweli na majuisi mazito mazito. Sasa jioni inawezekana hali kidogo nyumbani si nzuri, basi tumbo linakuuliza, basi ndio ipite vivi jioni, hata shelisheli la kuchemsha, hata kusema kwa hisani ulionifanyia mchana, leo tena. Alisemi hivyo tumbo. Usiaibike kwa kula. Tuko pamoja eh? Haya. Kwa hivyo Mtume anasema la akulu muttakian, sili nikawa nimekaa mkazi huu. Maana yake unakula sana, na mtu usiwe na tabia ya kula sana, li control tumbo lako. Hata pale hujashiba sema mimi nishashiba. To sunna za Bwana Mtume. Wa an Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu, huyu Umar ibn Abi Salama ni mtoto wa Ummi Salama. Mtoto huyu baada ya kufa baba yake ambaye ni mume wa Ummu Salama, Ummu Salama aliolewa na Bwana Mtume. Kwa hivyo huyu ni mtoto wa Bwana Mtume wa mkewe, mtoto wa kulea. Qala, anasema Umar, qala Rasulullahi, alisema Bwana Mtume akiniadabisha na kunielekeza katika kula, ya ghulam, ewe kijana, kabla hujala unataka kula, sema bismillahi, samillaha, kula ukiwa umesoma bismillahi. Alafu wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Na jambo la tatu, wakul mimma yalika, kula sehemu inayokuelekea. Kawaida ya mtoto wakati mwingine huanza kuja kumega kule usoni, akiona kwamba huku abakishe, kikimaliza kule ale hapa eneo lake. Sawa. Tunachojifunza katika hadithi hii jamani, malezi. Na Mtume anatufahamisha alikuwa anakula na watoto wake. Kama huli na mtoto wako huwezi kuyajua haya. Kwa hivyo Mtume alikuwa anakula na mtoto wake. Na katika kosa kubwa lililopo majumbani sasa hivi, walezi wetu ambao ni ahali zetu hawawalei watoto katika malezi haya. Mtoto anapakuliwa katika kibakuli chake, anatiliwa kombo, kenda kula kule, huku anatembea, mara kati ya mkono wa kushoto, mara kati ya mkono wa kulia, mara jengine anataka kutapika. Kila mtu anakula ovyo ovyo ndani ya nyumba. Wakati mwingine unamsikia yule mama hasa anasema, ai, nile na watoto wao mimi wanilishe vinyesi, wanilishe uchafu. Na wewe uliwanyisha uchafu na vinyesi wazazi wako, ndio ukaweza kujua kula. Kwa hivyo ni lazima mama anapopakua chakula awe tayari kula na watoto wake, hata kama ameshiba, yeye mwenyewe awe pale pale kuhakikisha nani kasoma bismillah, kuhakikisha nani anakula sehemu gani, kwa sababu huyu mtoto hutaishi naye wewe tu. Inaweza wewe ukaondoka leo, au unaweza ukenda naye safari, huyu utakwenda kulazimika kumfunga. Hali vizuri, sijui nini, nitakupiga mie. Huwezi kumfundisha mtoto wakati ushafika naye ugenini, unaaibika wewe. Mlee mtoto wako kiasi akija mgeni, hata ukimwambia kale na mgeni huna wasiwasi. Sio tonge ya kwanza mtoto madamu anakula peke yake atakimbilia kwenye nyama. Na siku yoyote ile hata akija mgeni ukimwambia kula naye analilia kule, kaona bakuli limejaa nyama, sio? Na akifika akinawa tu yeye anaanza kunawa katika mchuzi. Shafahamu? Lazima watoto tuwalee. Na wewe baba, siku usio kwenda kazini usipende kula sahani ya peke yako, labda tena ndio mama watoto anakunawisha anakulisha. Hapana, kula na watoto wako.
Uangalie nani anakula ovyo. Sio mtu analila litonge tu analikusanya hapa, anafakamia midole yote inaingia mpaka mdomoni huko. Hapana. Umuelekeze tonge gani mtoto ale. Ukisha kutia tonge mdomoni, subiri mpaka cha mdomoni kimalize, alafu ndio mega tonge nyingine. Hivyo huu ni wajibu wetu wazazi, tuwaelekeze ahali zetu, tuwaelekeze watoto wetu, lakini la msingi sisi wenyewe tule na watoto wetu. Ndiyo Mtume kwa maneno haya ya Omar anamuelekeza mwanawe, ya ghulam, ewe kijana, samillaha, soma bismillahi, wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuume, wakul mimma yalika, kula eneo linalokuelekea. Usiende mtu mzima hivyo na mamake mzazi, patakuwa na ugomvi tu. Salama yake ni lazima mwanamke apate nyumba yake. Sasa balaa kubwa, aolewe, akenda huko ile shilingi 100 100 si anaficha mwenyewe zinazobaki katika nini. Sasa akirudi nyumbani anaanza tena kuwekwa katika mkumbo wa watoto. Sasa mie ndo ninaondoka Ashura, madagaa ndo hayapo, ushafahamu, boflo hilo utakatana na wenzio, anaanza kukaa tena. Nilikuwa mie nyumbani boflo ninawagawia mie watu, anakupigia simu, nilikuwa nimekosea namba tu. Basi umekosea namba kwangu mimi, basi hujakosea, mimi nakusalimia, hujambo wazee huko, hawa jambo. Unakuta Kiswahili kimebadilika kabisa, hawa jambo, salama tu, na majirani zangu hapo hawa jambo, hakuna hata anaokuulizia. Mwambie wanakuulizia sana tu, wanakumisi kweli, basi nitakuja hata kutembea. Mwanzo huo. Tayib. Wa an Urwata radhiyallahu anhu qala qalat Aisha radhiyallahu anha yabna ukhti, anamwambia Urwa. Urwa ni mtoto wa Bibi Asma bintu Abu Bakar, Asma bintu Abu Bakar aliolewa na Az-Zubair ibn al-Awwam. Kwa hivyo Urwa huyu ni mtoto wa dada yake Mama Aisha. Kwa hivyo anazungumza na mtoto wa dada yake, yabna ukhti, ewe mtoto wa dada, kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, sisi wake tisa, la yufadhilu ba'dhana ala ba'dhin fil qasmi, alikuwa hamfadhilishi mmoja wetu juu ya mwingine katika suala la zamu na huduma. Alikuwa mote. Kwanza alikuwa na utamaduni, akisha kuswali sala ya alasiri nyumba zake zote anazitembelea zote, nyumba tisa anazizungukia zote, anawasalimia, anawakumbatia, anawabusu. Hendi shamba tu, anakwenda shamba kule anakokwenda kulala. Kwa sababu gani? Ukiwa na wake wawili jioni hii ukaja nyumba hii huku, kuna wengine wanatoa pasi za makusudi. Hata kama hutaki kucheza unaweza ukaipokea tu ukaiweka gambani, umefahamu? Ukapiga shuti likawa goli, umefahamu? Sasa usicheze cheze, kwa sababu unaweza ukapoteza nguvu. Yule mwenye zamu yake akenda akacheza mechi, refa wakawa wa michangani, umefahamu? Ikawa mechi matusi matupu, haina furaha, ndo nini tena? Na mwanamme kuulizwa ndo nini tena, aibu. Utageukia katika mfundazi, michozi inatoka. Vipi mi kunsumbua ndo hivyo. We ukioa wake wawili watatu uwe sawasawa, usitegemee miti shamba ya msikitini. Shauri yako. Kwa hivyo la yufadhilu ba'dhana ala ba'dhin, Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa anawafadhilisha baadhi yetu juu la wengine fil qasmi, Katika suala la zamu, min mukthihi indana, katika kukaa kwake mbele zetu. Akikaa hapa nusu saa, nyumba nyingine, nusu saa, nyumba nyingine, alikuwa hivyo. Wakana qalla yaumun, na ilikuwa siku chache mno kwa Bwana Mtume, illa wahuwa yatufu alaina jamia, isipokuwa mara nyingi Mtume alikuwa anatuzungukia sote kutujua hali Fayadunu min imra'atin, ikawa anamsogelea mwanamke, lakini min ghairi masisin, hiyo masisin min ghairi jimai, bila ya kwenda naye shamba, lakini anambusu, anamkumbatia. Lakini kama alivyosema Mama Aisha, Bwana Mtume ni wa tofauti na sisi. Yeye alikuwa anayamiliki matamanio yake, matamanio yake yalikuwa hayampelekeshi, alikuwa anaya control. Ndio maana hata mwezi wa Ramadhani alikuwa anawabusu wakeze. Umefahamu eh? Wewe ukaja ukazunguka shimoni, kizunguzungu utapata eh? Na ukipata kizunguzungu hatari hiyo, unaweza ukaanguka shimoni ukaumia. Na mtu aliyoenda kamkewe mwezi wa Ramadhani kosa lake ni kubwa eh? Siyamu shaharaini mutatabiaini. Tumeichukua hiyo kwa sababu ile itiku rakabatin hapa kwetu hawapo hao watumwa wenyewe. Kwa hivyo ukimuingilia mke mchana wa Ramadhani hali ya kuwa umefunga, adabu yako siyamu shaharaini mutatabiaini, miezi miwili mfululizo. Alafu hii siku yenyewe uliofanya lile tendo nawe uje kuilipa. Umefahamu eh? Kwa hivyo Bwana Mtume alikuwa amlakuna liirbihi, yeye aliya control matamanio yake. Sisi hatuko hivyo. Anatutahadharisha Mama Aisha pale alipotwambia, mimi nikiwa katika dharura zangu, Mtume alikuwa ananambia nivae hafu tu, nifiche kitovu na magoti yangu. Sehemu nyingine zote Mtume alikuwa anataladhudhi, anadaab na mimi, wala sio haram kufanya munaaba na mke aliyokuwa katika hali hiyo, ikiwa atajistiri eneo hilo, isipokuwa tu tena isiwe mikono na nini inafika sehemu hizo zilizoambiwa kipindi hichi kuna karantini, sawa. Lakini huku juu fanya unavyoweza, lakini unajiweza. Tuko pamoja jamani? Tayib. Fayadnu min imra'atin, Mtume akawa anamsogelea karibu mwanamke, anazungumza naye, anambusu, min ghairi masisin, lakini bila ya kufanya maingiliano. Hata yablugha allati, Mtume anafanya mzunguko huo mpaka amfikilie yule mke ambaye huwa yeye Bwana Mtume yaumuha, siku ile ndiyo siku ya huyo mke. Fayabitu indaha, analala huko kwa huyo mwanamke mwenye zamu. Walimuslimin an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha salla al-asra, anaposali sala ya alasiri, dara ala nisaihi, anazunguka katika majumba ya wake zake. Thumma yadnu minhunna, kisha anawasogeza au anasogea kutokana na hao wake, ndio anakuwa karibu nao, anawakumbatia. Min ghairi masisi, bila ya kwenda mjini. Hadithi hii alhadithu hadithi iko katika daraja ya sahihi kwa sababu ni riwaya ya Imam Muslim. Insha Allah, wakati wetu nilikuwa nikiangalia ile saa, kumbe ile saa haiko sawa sawa, inanipeleka tu. Basi insha Allah tusimame hapo, tumuombe Allah tabaraka wa taala Atujaalie haya tuliyoyasoma tuyafanyie kazi, lakini na humo majumbani mwetu wake zetu Mwenyezi Mungu awajaalie kuwa ni wake wema, wale wake aliyosema Allah litaskunu ilaiha, tupate utulivu kutoka kwao. Tukirudi majumbani mwetu watukaribishe, karibu mume wangu, pole na machofu, salama unakotoka, nikuwekee chakula au maji ya kukoga kwanza. Ukitaka kula basi wake zetu watunawishe, watufute midomo yetu, watutandikie vitanda, watandike asumini, watupende mapenzi ambayo Bwana Mtume alikuwa anayapata kutoka kwa mama zetu, na wao watupende katika mapenzi hayo, na sisi tuwapende wake zetu, tuwajali, tuwe na huruma nao, tuishi nao kwa mawadda na mahaba kama alivyotuagiza Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Mola wetu, wewe ndio muumba wetu, tunakuomba utuongoze katika kila lenye kheri katika dunia yetu, katika kila lenye kheri kuhusu akhira yetu. Innaka ala kulli shay'in qadir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi inayofuata kwa kukamilisha darsa zetu katika Bulughul Maram katika mlango huu wa kasmi, masala ya zamu, inatokana na Mama Aisha. Hizi hadithi lazima zipokelewe na hawa wake wa Bwana Mtume kwa sababu wao ndio waliokuwa wanaishi naye Bwana Mtume, na ndio maana Mtume katika hadithi nyingine akasema, hamuwezi mukapata ladha ya imani mpaka muwe na mambo matatu. Moja katika mambo matatu hayo, wahubu ahli baitihi, muwapende watu wa nyumbani mwa Bwana Mtume, ndiyo mtaweza kujua waliishi vipi na Bwana Mtume, Mtume alileaje, Mtume alikaaje na wakeze. Hubu ahli baitihi, eh? Tayib. Aisha radhiyallahu anha anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yasalu fi maradhihi alladhi mata fihi, alikuwa anauliza katika yale maradhi ambayo Mtume ndiyo alitawafu kwa maradhi hayo, aina ana ghadan, kesho mie nalala wapi? Kwa sababu Bwana Mtume maradhi yake kama aliumwa kama siku 10 na kidogo, ima 13 hapo, shafahamu eh? Kesho mie zamu ya wapi? Aina ana ghada, yuridu yauma Aisha, anakusudia mwenyewe Bwana Mtume siku ya zamu ya Aisha, eh? Kesho nalala wapi? Akiambiwa kwa Ummu Salama haya, anapelekwa kesho. Sawa. Sasa wake wa Bwana Mtume wakaona mzee huyu inawezekana homa ikawa inazidi kwa kumfikiria na Aisha naye, eh? Kwa sababu Aisha ndo kilikuwa kichinchiri bwana, usifanye maskhara we kitoto. Faadhina lahu azwajuhu, wakeze Bwana Mtume wakampa ruhusa, yakunu haithu shaa, awe mahala popote atakapotaka katika kipindi hicho, eh? Fakana fi baiti Aisha, akawa Bwana Mtume nyumbani mwa mama Aisha mpaka akafika kufa nyumbani humo, akakoshwa humo, akavishwa sanda humo, akaswaliwa humo, akazikwa humo. Kama kwamba Bwana Mtume alikuwa anahimiza apelekwe mahala pa malalo yake. Sawa. Tayeb. Wa an Aisha pia radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallam idha arada safaran, Mtume akitaka kusafiri ilikuwa hachagui tu leo nataka kusafiri na indi changa, eh?
Badala yake aqraa baina nisaihi, alikuwa anapiga kura baina ya wake zake. Fa ayatuhunna kharaja sahamuha, yoyote itakayotoka zamu yake kharaja biha, ndiyo Mtume anatoka naye katika safari. Kura ni jambo linalokubalika. Tunaizungumza kura inayofuata misingi ya sheria za Kiislamu. Ndio kura hiyo tunayozungumza. Wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Kura hiyo ilipigwa wakati wale akina mzee Zakaria na wengine, kila mmoja anataka amlee mama Maryam. Wakapiga kura, kura ikamtoa mzee Zakaria. Walipiga kura wakati Nabii Allahi Yunus anatoroka katika nchi yake kuwakimbia watu wakorofi, kwa kuwa aliwaahidi adhabu itakuja ikachelewa, akaona hapa nitafedheheka, akaingia katika jahazi kutoroka. Walipofika kizingo, jahazi halendi, maji ndani maji nje. Wakati huo walikuwa na itikadi, jahazi likiwa katika mazingira hayo itakuwa kuna mtu anatoroka. Ili wamjue wafanye nini? Wapige kura. Kura ya kwanza ikamtoa Yunusu, ndio anayetoroka. Kura ya pili ikamtoa Yunusu, ndio anayetoroka. Kura ya tatu ikamtoa Yunusu, ndio anayetoroka. Ikabidi hakuna budi, Yunusu mwenyewe akasema nitoseni. Akatoswa katika maji. Mungu anasema laula antadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil arai wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu waja'alahu minas salihin. Mungu akamteua akambakisha katika waja wake wema. Uone dini hii haina bwana mkubwa kama atakwenda kinyume na taratibu za Allah. Sio kama mambo ya dunia, kuna akina bwana mkubwa sheria haziwahusu. Umefahamu? Haiwezekani hiyo. Uislamu hautaki hivyo. Yunusu alipokwenda kinyume na utaratibu wa Allah, Mungu alifanyaje? Alimchukulia hatua. Mwisho anamwambia mtume wake, wala takun kasahibal huti. Muhammad, tahadhari, lan nahia nuni taukidi lkhafifa, wala takun kasahibal huti, usije ukawa na papara ya kuchukua maamuzi bila ya mimi kukuelekeza. Ndio maana Bwana Mtume muda mwingi kapigwa mawe kule Maka, katukanwa, kawekewa vinyesi, hakuhama. Hakuhama mpaka alipoambiwa sasa toka katika mji wa Maka. Kwa nini? Wala takun kasahibil huti idh nada wa huwa makdhum. Sawa, fajtabahu rabbuhu fajaalahu aya. Subhanallah. Kwa hivyo idha arada safara aqraa baina nisaihi, anapiga kura baina ya wakeze. Usichague wewe yule anayejua kutembea vizuri na yule asiyojua kutembea vizuri naye wako, mfundishe tu ajue kutembea vizuri. Mmefahamu? Wale mamisi hupelekwa chuoni hivyo akasoma ile kujishebedua. Mshafahamu? Mwingine utamkuta mbende mbende yuko kama sharani, alafu unaambiwa ndo misi Tanzania. Kwa uzuri gani firiti huyu? Umefahamu? Lakini katembea wanavyotaka wao na kakaa uchi wanavyotaka wao, basi huyu ndo miss. Kharaja sahamuha, anatoka na yule iliyotoka kura yake. Kharaja biha, ndio mtume anatoka naye. Sasa ikiwa una watatu, mara hiyo umefanya kura ya wote, imetoka ya mmoja. Ukirudi utapotaka kutoka tena, hupigi kura ya watatu, unapiga ya wawili. Yule uliotoka naye mwanzo ndo hayumo. Na ukisha kutoka na huyo mwingine, huyo wa pili, safari inayokuja hakuna haja ya kupiga kura, kura ishamtoa bwana. Umefahamu?
Wa ana Abdillah ibn Zam'a radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yajlidu ahadukum imra'atahu jilda al-abdi, mtu asimpige mkewe kama anavyompiga mtumwa. Ikiwa kama anavyompiga mtumwa, haki Waislamu, ikiwa hapana budi, tumeruhusiwa na sheria mke kumchapua kidogo, ajue kwamba mume wangu hili nililolifanya hakuridhika nalo. Lakini hiyo ni hatua ya tatu, Hatua ya kwanza, mke akikukosea umuweke kitako kumuwaidhi, umsomee aya, wajibu wake ni nini, haki zake kwako ni nini, na wewe unastahiki upate nini. Hakukuelewa, sheria inatuambia umuhame katika kitanda, usiondoke chumba kile, umuhame katika kitanda. Kama mwanamke anayemuogopa Allah, anayejua mume atakapoghadhibika usiku mmoja, huyu mke analaaniwa na malaika mpaka yule mwanamke aje katika twaa ya mumewe, basi hawezi kuridhia amuone mumewe kalala chini. Lakini ikiwa ulipokwenda kuoa hukuchagua mzigo wala hukuchagua rangi, kitu cha kwanza ulichagua nini? Dini, ndiyo kitakusaidia. Hayo yawe mawaidha. Hatua ya tatu, bado umemuhama, mi hata unishughulishi, nataka ulale hata mwezi hapo. Ushafahamu? Kwanza ndo ninajibaragua hapa sita kwa sita, nikitaka ninalala hivi, kwa sababu hao wengine jeuri yao hatari yake kubwa bwana. Sasa hapo unaruhusiwa kumchapua kidogo, lakini Uislamu unasema usimchapue kama kichapo cha mtumwa na usimpige katika eneo la usoni. Alafu mtu mpenzi wake kiuhalisia hampigi. Ikifika mahala mpaka mke anakuwa katika mazingira hayo, huyo mke ndio kashakuwa sio. Peleka kesi kwa wazazi, wajaribu kukaa, ndio maelekezo ya aya. Wajaribu kukaa na nyinyi, kama watakuwa wazazi wana nia njema, Mungu anaweza akasaidia ndoa ikaendelea. Kama ikiwa tena hapaendelei, basi usilazimishe kukaa na mke ukasema mimi sijui kuacha, najua kuoa tu. Utakwenda kujibu ukishakuwa mwana kwerekwe. Nikikwambia hivyo umeelewa? Akikwambia mtu mimi sikutaki, na kurudia tena nakwambia sikutaki, usimwambie mimi sijui kuacha. Mimi sijui kuacha. Baba, utaondoka ndani ya jeneza, utakwenda kujibu mwana kwerekwe, umekuja kwa sababu gani? Nilikuwa sijui kuacha. Umefahamu? Shakula michupa zamani. Isifike huko. Isifike huko. Mtu akikwambia sikutaki basi sikutaki, nenda kafikiri, ita wazee waelekeze. Kama hajataka, mimi nishakwambia sikutaki, sikutaki, sikutaki. Wenzetu roho zao zinaweza zikachukua maamuzi yoyote tofauti na sisi wanaume. Kwa hivyo katika kipindi hicho kwanza, ima unaweza ukamwambia akabaki nyumbani, hata wazee unaweza ukawashirikisha. Bado hakuwa tayari, tuachane kwa wema. Shafahamu? Au ni tabu kukuingiza katika jeneza ukaswaliwa hivyo? Shafahamu? Ya Rabbi, tuongoze katika toa zako, tusamehe makosa yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na Vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.